Sale. Bakari. Bakari. Bakari.
Victor. Victor.
Bakari. Yes, tuko BASATA ambapo Ibra ameweza kufika ikiwa ni kwa mara nyingine tena. Ibra, tuambie kuhusiana na ilikuwaje humo ndani?
Fresh.
Tumefanya mazungumzo, lakini kikubwa tu ni tuachie Baraza la Sanaa mpaka watakapokuwa na uamuzi sahihi kuhusu hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kufikia ni pazuri zaidi.
Labda kitu gani ambacho pia umezungumzia, japo kwa ufupi, hata ukituambia kidogo.
Tulichozungumzia ni migogoro iliyopo, kwa mpaka ikishakuwa sawa tutaliongea zaidi.
Na hali ikoje kwa sasa Ibra?
Hali ni kama hivyo ilivyo kwamba tumewachia uongozi wa Baraza la Sanaa wanalishughulikia.
Ulizuiliwa kuachia kazi yote ya sanaa, lakini unaona
Na Ibra ni siku ya pili leo, Ibra.
Bwana, huo ni Ibra.
Yes, Ibra ameweza kufika hapa kwenye Baraza la Sanaa.
Kwa mwanasheria, chochote basi cha kuzungumza mwanasheria.
Sio mbaya. Mwanasheria kidogo uzungumze. Kidogo kidogo tu.
Dakika moja. Oh, jamaa anataka mbona mshikaji kamanda ongea kidogo, kamanda. Mwanasheria. Sema neno kidogo.
Nashindwa kumtia boko mwanasheria kamanda.
Mtazamaji wa BinaTv, tunapoona kwenye majukumu
Mwanasheria haki jamani. Mwanasheria, tupe neno la kisheria
Kidogo, dakika moja tu bro, dakika moja. Dakika moja kaka, dakika moja.
Neno la kisheria, neno la kisheria.
Jamani, issue iko hivi, Baraza la Sanaa, lakini Ibra ataendelea na kazi zake.
Ukisema Ibra ataendelea na kazi zake, kati tuliona tangazo kwamba haruhusiwi kufanya chochote kwenye sanaa.
Baada ya Baraza la Sanaa kutoa majibu na kila kitu kitaenda sawa.
Na atafanya kazi Na anafanya kazi kwa chini ya nani?
Tuliachie Baraza la Sanaa. Baraza la Sanaa litaeleza kila kitu.
Kisheria kipi kinaendelea?
Kila kitu kitaelezwa na Baraza la Sanaa.
Wewe ni mwanasheria?
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona gari ya Ibra ikiwa imetoka hapa BASATA na kama ulivyosikia matamko ambayo yamezungumzwa na Hamisa Mobetto, lakini pia anadaiwa kuwa mwanasheria wake akiwa amezungumza kwa namna moja au nyingine, na ndivyo ambavyo naona ikiwa inaondoka hapa BASATA. Bado na yanazungumzwa na sakata inaendelea kati ya Ibra na uongozi wake wa Konde Sanaa.
Watu wengi sana wanateseka na hawajui ni lipi suluhisho la ngozi zilizounguzwa na jua, zenye harara, utangotango, chunusi. Hawajui watumie nini kupambana na uzee wala wrinkles. Wengine wanajiuliza watumie nini ili ngozi zao ziwe na mng'ao halisi saa 24, yaani hata bila makeup. Suluhisho ni moja tu, tumia Bonito Whitening Cream kwa muonekano bora wa ngozi yako. Bonito Whitening Cream zinapatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0713282893. Bonito Whitening Cream, cream bora kwa ngozi yako.